We vipi? Mbona niangalia angalia sana?
Kwanza nitangulize samani mzee Makweba. Lakini pia kuna swali nataka nikuulize kuhusiana na hii koti.
Umeipenda? Nilijua tu. Yaani nyewe vijana msione tu kitu nimekivaa mimi na yeye mnakivaa. Ah, umelipenda koti langu. Eh. Hii kodi mdogo wangu hii. Unaona hapo kwanza. Na siri ya niki taliba. Hii kodi mdogo wangu nakuelekeza. Yaani hizi kodi wanavaa watu wachache dunia nzima. Ushaanza kuremind sasa hivi unaanza kuliingilia ingilia, oh, koti hii na nini. Na sikupi ili nikupe. Wewe unakufevyenga kweli.
Sio kuremind. Hii koti unajua inanishangaza sana na wewe mwenyewe unanishangaza kwa sababu hii koti sijawahi kuona hata siku moja umevua na kuifua na kuianika pale kwenye kamba. Kila siku mchana usiku unaenda unarudi koti uko nayo.
Kijana wewe unapotea kweli. Unaacha mambo yako kuyafuatilia. Kodi zinakushinda, unakaa ndani. Kwa hiyo mimi nikipita, nikienda, nikirudi unaniangalia, unanifuatilia hii koti anafua muda gani? Eh? Huo ndugu yangu umbea. Umeona? Na ili koti nikwambie tu ukweli. Ili koti mjomba. Ili koti la ulisi. Sio koti, yani ifuru unaiona. Nachoashua kubadilisha mimi ni viatu tu. Lakini sio nguo mpaka ya ndani.
Sasa sikiliza. Mimi naingia kazini. Hii hapa hela. Hakikisha unanipikia chakula kizuri na unifulie nguo zangu, sawa?
Haya. Sawa.
Na unifulie nguo zangu.
Haya.
Na ufanye usafi humu ndani. Sio kaekae tu. Nini tena?
Haya.
Asante.
Haya.
Haya, baadaye.
Haya.
Haya.
Vote vya ulisi. Kivivua tu miko yote inavunjika. Sasa unataka mimi nife? Unataka niende na kodi zenu mimi nife? Eh?
Ndio usilifue kwa sababu movement zote unazozifanya unaenda, unarudi, unatupigia makelele, mara unatusumbua tuna raha. Hizi nguo sijawahi kuona hata siku moja umebadilisha na kuzifua. Au ndio unayo hiyo hiyo moja tu nguo yenyewe, alafu natamba mimi sijui nina mijengo hapa mjini, nina makasiri sijui kwa nguo moja.
Baba, hili koti wazungu wenyewe wanasemaga automatically, automatically. Yaani baada ya wiki linajifua. Humu kwenye mwili, yani silivui. Nikiwa natembea tu wiki na disconnected, disconnected, linajifua shwa, disconnected, disconnected, linajifua shwa. Sio kama kodi zenu. Alafu mlio koti sio wewe, babako, babake babako, babake babake babako alifikiri koti. Sababu nikipiga hesabu wewe mtoto sio 2000 wewe. Ili koti lina miaka 200. Sema nisalimie mara 200, nisalimie.
Unaumwa wewe.
Sasa baada ya nyewe kuona mimi nina shida kuja kuomba omba vihela vyenu, mnatafuta njia ya kuniua, ndio mnaanza na makoti haya. Mnaona oh, mbona koti alivaa miaka mingi, koti alivui toka naingia mpaka leo siona kilifua. Inakuhusu wewe? Mbona sikwambii ndani uko na mke wako sisikii milio mpaka leo, kila siku nakaa hapo milangoni sisikii kwekwe kwekwe kwekwe, kwani kitanda chako kizima?
Sasa mambo ya mke wangu hapana.
Wewe mambo ya koti yameingilianaje?
Haya bwana, yaishe.
Bwana kufyefyenga nini wewe? Unaita ubenteni kwenye makoti yangu. Shenzi kabisa. Ah, kumbe nilikuwa natoka. Ushanichanganya.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali. Hai nilivyotafuta.
Mume wangu, samani, nimekuita hapa, kuna kitu nataka kukwambia, na kitu chenyewe kuhusu Jenifa. Jenifa sasa hivi kawa yani ana kiburi, yani kabadilika. Unasikia kubadilika? Kabadilika tayari.
Yaani mke wangu, yaani umeniita hapa nikajua kuna jambo la maana, jambo kubwa nataka kuniambia. Kumbe unaniambia kuhusu Jenifa. Sasa Jenifa amefanya kitu gani ambacho kinapelekea mpaka unaniita mimi kunikalisha kikao?
Hivi wewe, kwa mimi swala ambalo nakwambia yani ulioni unaliona la kawaida, si ndio?
Mimi nimekuita hapo kuelezea masuala ya Jenifa na wewe unasema kwamba yani nakuita kukwambia masuala ya Jenifa. Kwa hiyo nimwambie nani sasa?
Nataka uniambie Jenifa amefanya kitu.
Mume wangu, unanijua fika mimi mke wako. Sipendi mtu mwenye kiburi, si unanielewa? Kwa hiyo sasa hivi mtu mimi akinifanyia kiburi kama vile tunashare bwana, sipendi. Jenifa kabadilika.
Mariamu. Mariamu. Njoo huku, unafanya nini huko?
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali. Hai.
Karibu.
Asante. Ulikuwa unafanya nini huko?
Nilikuwa chumbani.
Unajua nimefika hapa muda mrefu.
Si nimekuja jamani.
Hebu nitie chakula kwanza, njaa inaniuma.
Hamna chakula.
Sikiliza. Mimi sitaki utani nikiwa na njaa. Naomba niletee chakula. Kwa nini unanitania mimi na njaa?
Hamna chakula.
Sasa hakuna chakula kivipi? Wewe nimekuachia 10,000 asubuhi.
Hiyo hela ulioniachia nimempa mfanyakazi 5,000, kasha kufulia nguo zako, kafanya usafi hapa. 3,000 iliyobaki, eti nimechukua 3,000 nimeenda kununua chips. Kwa hiyo iliyobakia ni 2,000 tu.
Sasa mke wangu, Jenifa si mwanamke mwenzio? Si mfanyakazi wako yule? Wewe si ndio ulimleta hapa ndani? Inakuwaje leo anakushinda wewe, anakupanda kichwani? Alafu unakaa kimya unakuja kuniambia mimi. Haya, mimi ndo nafanyaje sasa?
Nimekuita tu hapa nikuelekeze Jenifa jinsi alivyo. Usije ukakuta kitu kimetokea huko ndani kwa Jenifa, nimemfanyia Jenifa ukaanza kunilaumu mimi. Na kama hutaki kusikiliza anachokwambia basi.
Ngoja kwanza. Mimi sio kwamba mimi sitaki kukusikiliza. Na kusikiliza vizuri sana. Ila najaribu kukuweka sawa. Labda nikushauri kitu kimoja. Kama Jenifa anakusumbua, wewe unatakiwa umuite kama mwanamke mwenzio, ukae naye chini. Umueleze bana, sitaki 1 2 3 4. Hiki sikipendi, hiki nakipenda. Sawa? Na mimi naweze kukusumbua, hawezi kushinda. Yule ni mfanyakazi tu, afu ni binti mdogo. Eh? Sio kila kitu kinatoka huko mpaka uniletee mimi tena. Mke wangu. Hata swala hili dogo tu linakushinda.
Sikia nikwambie wewe. Mimi sasa hivi nitafanya kivyo vyote. Maana si umesema kwamba Jenifa hawezi kunishinda, ni mfanyakazi wangu. Sasa mimi ngoja nikae kama boss. Si unanielewa? Sio tena kuita nikukalishe hapa kuambia si Jenifa kafanya hivi, siwezi. Nitatumia mimi mbinu zangu mwenyewe. Nishamaliza.
Hawa wanawake bwana, hawa wana wivu. Baada ya kuona Jenifa anapendeza, anavaa nguo vizuri vizuri, anamwonea wivu. Mimi najua tu. Yaani maneno yote hapa lazima ni wivu. Maana siku hizi Jenifa anavaa vizuri, anapendeza. Na huyu hapendi Jenifa apendeze. Kwa hiyo anamtafutia sababu sababu kibao.
Sasa sikiliza. Acha kunitania na sitaki utani na wewe. Wewe nimekuachia 10,000 uemee chakula, upike, unipikie chakula kizuri. Inakuwaje unaniambia 5,000 umempa mfanyakazi amefua nguo? Sio elfu ngapi umenunua chips umekula? Wewe umeshindwa kufua hizo nguo?
Kwa hiyo nimekwambia jamani, mimi sijui kufua, sijui kufanya usafi, yani vitu hivyo siviwezi. Kwa hiyo mimi nimejiongeza, nimechukua mfanyakazi kakufulia nguo zako, kafanya usafi. Kwani vibaya jamani? Umeona mikono yangu? Umeona? Mimi sifui, sifanyi kazi yoyote.
Sasa wewe mwanamke gani wewe? Kama siku hizi nakuachia unafanya upumbavu kama huu. Sasa wewe unafaa kuwa mke wangu. Yaani wewe unavyoona wewe, yaani unavyojiangalia wewe. Unafaa kuwa mke wangu.
Kawaida.
Kwa hali hii. Alafu niambie niishi na wewe. Mimi siwezi kukaa na wewe. Ndio maana mimi nampenda Jenifa. Na siku ile nilikwambia nampenda Jenifa.
Yaani wewe bado unamng'ang'ania huyo Jenifa?
Wewe achana na mimi, nitakuja kukupiga, nitakuja kukuua. Sasa wewe mwanamke gani? Wewe vipi? Achana na mimi.
Huyu mwanaume ana bubu huyu. Yaani mimi nimefanya jambo kwa wema tu, lakini bado hanielewi.
Maana atajua mwenyewe.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali.
Shangazi, samahani kwa usumbufu. Samahani sana.
Bila samani.
Nimekaa, nimetafakari, nimefikiria. Nimeona Jenifa atoke kwenye nyumba yangu. Kwa maana sasa hivi mimi na Jenifa tunaishi kama mke wenza. Kwa hiyo naomba tu aondoke katika nyumba yangu. Simtaki hata kumuona. Hata ile harufu yake sitakuwa.
Mnaishi kama mke wenza? Kivipi?
Ni kweli huwezi kunielewa kwa sasa, lakini utanielewa. Ila mimi ninachomaanisha kwa sasa, Jenifa aondoke kwenye nyumba yangu. Sitaki kumuona. Sitaki kusikia hata harufu yake. Hata sitaki kukanyaga sehemu na nusu eti Jenifa alikuwa hapa. Simtaki kabisa.
Hiyo itakuwa ni ngumu. Umfukuze Jenifa itakuwa ni ngumu sana. Lakini kumbuka wewe mwenyewe si ndio mtu wako kijijini ukamleta hapa mjini ili akusaidie kazi za humu ndani. Yaani humu ndani Jenifa hawezi kuondoka. Na kama ataondoka Jenifa, na wewe pia utaondoka humu ndani.